Vaa mkanda sawa, ndo Simba hii hapa hii. Neo Maema juzi kuwepo na hakuwepo Tanzania, alikuwa nyumbani kwao Afrika Kusini. Alikuwa na changamoto ya kiafya, changamoto ya kifamilia ambapo ilimlazimu kuondoka kutoka Kigoma, akapitiliza moja kwa moja akaenda Afrika Kusini akashughulikia jambo lake, ikampelekea kukosa mechi dhidi ya TRA, lakini amesharejea, amefanya mazoezi hii leo na mchana tunaondoka naye kuelekea Tanga kwenda kuwafuata Wagosi wa Kaya. Lakini nahodha Shomari Kapombe amekosekana michezo mitatu, lakini afya yake imeimarika na yeye vile vile anarejea kwenye majukumu yake kama kawaida. Na Shomari vile vile watu wazi.
Akatoa jawazi. Na Duchu anacheza nafasi yake, mchezaji bora.
Duchu kachukua mchezaji bora. Simba hiyo tobe.
Timu inawasahau.
Ai, Simba ni hatari sana hii. Simba hii kama t-shirt tu rafiki yangu.
Hiyo kama t-shirt sielewi.
Ukitaka unafunga vifungo vya juu, ukitaka unaacha na hakuna shida yoyote.
Form 6.
Form 6. Ndio Simba yetu tumefikia huko. Kwa hiyo wamerejea wanajeshi wote, tunaelekea Tanga. Mechi na Coastal Union ni kibarua kingine ambacho kinatukabili mbele yetu, na tukimtazama Coast tunamtazama kwa macho kengeza, yani tunamuona Coast wa NBC, tunamuona Coast wa CRDB, lakini sasa tunamwangalia Coast wa CRDB, Coast wa NBC ambayo tunakwenda kukutana naye siku ya tarehe 21. Coast ni mpinzani by asili kwa sababu ya ukongwe wake, kwa sababu ya uzoefu wake katika ligi, na nyuma ya Coast ina viongozi wengi waandamizi ambao wanajua namna gani ya kuiandaa timu kuelekea katika mechi hizi. Mechi itakuwa ngumu kwa muktadha huo, na Coast ni washindani halisi. Mechi itakuwa nzuri, lakini sisi tumejidhatiti na kujipanga twende tukapate ushindi katika mchezo huu. Malengo yetu ni yale yale, kutopoteza hata mchezo mmoja katika hii saba ambayo imebakia, na katika hiyo saba Coast naye yumo. Tunataka twende tukapata ushindi pale Mkwakwani, tuondoke na alama tatu.
Sawa, kwa namna ambavyo mwaona wachezaji, benchi la ufundi, tuna hiyo hali na morali ya kuhakikisha tunapata pointi 3 dhidi ya Coastal.
Kuna kitu kimoja kimeitawala Simba yetu hivi sasa. Uoga na wasiwasi umewaondoka wachezaji kwa kiasi kikubwa sana. Hivi sasa tumetawaliwa na confidence ya ushindi ya kiwango cha hali ya juu sana. Unajua wakati mwingine unaweza ukashinda vita kwa sababu ya ujasiri uliokuwa nao. Hivi sasa Simba Sports Club tuna huo ujasiri. Wachezaji wana hiyo mentality ya ushindi, wana kiu na shauku ya kupata ushindi na kufikia mafanikio makubwa. Kwa hiyo ndiyo ambayo inatusaidia. Sasa hiyo unaiona katika uwanja wa mazoezi, hiyo unaiona kambini Mbweni, hiyo unaiona kwenye uwanja wa mechi. Zote hizo unaziona, unazicombine, zinakwenda kutupa matokeo mazuri kwenye kila mchezo ambao tunacheza.
Sawa, kwa namna ambavyo umewaona Coastal Union katika michezo waliocheza, wakicheza na sisi pia mzunguko wa kwanza, walau tupitishe kwa uchache, unaionaje hiyo mechi au unaitazamaje hiyo mechi?
Kuna kosti mbili. Kuna kosti ya Dar es Salaam inaweza ikawa mdebwedo, lakini kosti ya Tanga inakuwa ni ngumu kweli kweli. Waswahili wanasema mbwa mkali kwao. Kwa hiyo kosti unaweza kumfunga Dar es Salaam, lakini kosti akiwa shakuwa Tanga pale uwanjani, ikawa inapigwa ile baikoko yao ile inakaaga nyuma ya goli huku, wanakuwa ni watu wengine wa hatari kweli kweli. Kwa hiyo mechi haitakuwa nyepesi kwa sababu hiyo. Coast akiwa kwao anakuwa ni kiumbe wa ajabu kweli kweli. Anapata nguvu, anapata support ya kuuma meno na kushindana. Lakini mchezaji mmoja mmoja Coast wanao wazuri kweli kweli. Wakina Gwalala, wakina Kichuya, wakina Mabadi, wanatengeneza Coast ambayo ina muimariko wa uzoefu, ina muimariko wa watoto wadogo ambao wana kasi na nguvu, lakini vile vile ina muimariko wa watu wenye uchu ya kupata mafanikio. Kwa hiyo kucheza dhidi ya timu yenye vitu kama hivyo, mchanganyiko huo Inafanya mechi kuwa ngumu. Bahati mbaya ni kwamba Coast wanakutana na Simba ikiwa kwenye ubora wake wa 100%. Wanakutana na Simba ambayo kupoteza mchezo kwa sasa ni katika madhambi makubwa tunakuwa tumeyafanya. Wanakutana na Simba ambayo inataka kukamilisha malengo yake ambayo tumejiwekea msimu huu. Hiyo ndiyo bahati mbaya ya Coast. Lakini ubora wetu hivi sasa ni wa kiwango cha hali ya juu kweli kweli. Hiyo ndiyo bahati mbaya ya wagosi wa kaya. Mechi itakuwa ngumu kwa sababu sisi hatuko tayari kupoteza na Coast wenyewe hayako tayari kupoteza. Kwa hiyo itakuwa ni vuta ni kuvute katikati ya kiwanja, na mwenye mbinu bora atakwenda kupata matokeo mazuri. Na sisi tunaamini tunazo mbinu bora, tunaye mwalimu bora Steven Barker wa kuweza kutengeneza mipango ya kiufundi na kutusaidia kupata matokeo mazuri inshallah.
Sawa semaji, huko tumemaliza, walau tumalizie pia swali la mwisho. Nadhani umeiona taarifa jana ya TFF ikieleza mchezo unaofuata wa nusu finali kombe la CRDB tutacheza katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Utupitishe kidogo taarifa hiyo ilivyokuja, unatazamaje, alau pia mchezo walau kidogo dhidi ya Coast ambao wametoka kumtoa pia timu iliyomaliza kwenye nafasi 4 za juu.
Tunarejea tena Arusha, nyumbani kwetu kwingine, Arusha. Arusha is our home. Na ndio mkoa ambao tumecheza mechi nyingi sana msimu huu. Arusha peke yake tumecheza mechi tatu. Tunakwenda kucheza mechi ya 4. Mikoa mingine yote tumecheza mechi moja moja tu. Kwa hiyo ukitoa Dar es Salaam ambao tumecheza michezo mingi, mkoa mwingine ambao tumecheza michezo mingi ni Arusha. Tumecheza michezo mitatu na kwenda kucheza mchezo wa 4. Nini tafsiri yake? Arusha ni nyumbani kwingine kwa Simba Sports Club. Ni sehemu ambayo tuna mashabiki wengi, ni sehemu ambayo tuko salama kwa 100%. Ni sehemu ambayo tuko very comfortable kucheza, ni sehemu ambayo tunapata kila kitu tunachokihitaji tunapokuwa Arusha. Hata hewa tunayovuta Arusha ni hewa safi kuliko watu wengine wakienda Arusha hawapati hewa kama hiyo. Tuko very very comfortable. Ni sehemu ambayo wanasimba tunajiagalula tunapokuwa Arusha. Hakuna wa kutubugudhi hata mmoja tunapokuwa Arusha. Arusha ni nyumbani kwetu sisi watu wa Simba Sports Club. Kuanzia ngazi ya mkoa tumetawala, tumeshika, ni Simba Sports Club. Ukija viongozi wa Simba mkoa wa Arusha wako very smart, very strong kuhakikisha kwamba wanaipambania. Lakini matawi ya Simba ya Arusha mzee ni hatari, yana umoja, yana mshikamano, yana ushirikiano. Simba tukienda Arusha wanaacha vitu vyao vyote. Anayeuza mbuzi anaacha, ane dereva anaacha kazi yake, anayefanya kazi stendi anaacha, ane mwenye hoteli anaacha, wote wanasimama na Simba Sports Club mpaka inaondoka Simba ndio wanarejea. Kwa hiyo sisi tunapokuwa Simba tunakuwa tuko salama wa salmin na TFF kama walijua wakatupeleka nyumbani kwetu Arusha. Tunakwenda Arusha kucheza na Coastal Union na tumekuwa na matokeo mazuri na Coast ya Arusha. Nakumbuka mara ya mwisho tushamdungua goli 7-0 pale Arusha. Ilikuwa ni unyama kweli kweli. Lakini msimu huu vile vile tumecheza mechi tatu mpaka sasa, tumeshinda 2, tumetoka sare mechi 1. Yote hiyo ni Arusha. Tunakwenda kwenye nusu finali Arusha tarehe 20 ya mwezi wa sita. Kwanza tumefurahi, pili tumeshukuru, lakini tatu tuambie viongozi wa Simba mkoa wa Arusha maandalizi yaanze sasa. Maandalizi, mipango na mikakati ianze sasa. Tunataka kwenda fainali ya kombe la CRDB. Mtwara tulishindwa kwenda fainali ya kombe la CRDB. Mwanza tulishindwa kwenda fainali ya kombe la CRDB. Manyara walishindwa kutupeleka fainali ya kombe la CRDB. Safari hii ni Arusha. Arusha Tunataka kwenda fainali ya kombe la CR. Wana uwezo huo wa kutupeleka nusu fainali. Nini wanapaswa kufanya? Ni maandalizi, namna gani ya kuipokea simu, timu ifanye kitu gani, nani asimame wapi, nani afanye kitu gani, ili Simba twende tukapate ushindi, tumtoe Coast, twende fainali. Safari hii tunataka kucheza fainali na tunataka ubingwa wenyewe wa kombe la CRDB.
Sasa mimi nimemaliza, lakini kama litakuwa ndani ya uwezo wako, taratibu, nyama zitakuwepo, tutachoma.
Ya, tutakuwa kuna changamoto ya muda kwa sababu tunacheza Mbeya tarehe 10 na ngapi, 10 na ngapi hapo, 17. Kwa hiyo 17 ile kama tutapata ndege ya usiku sawa, tukikosa manake tutaondoka Mbeya tarehe 19, tafika 18, 18 ile ndio pengine muondoke twende Arusha, yaani tutoke Mbeya turudi Dar, tutoke Dar twende Arusha.
18.
Kwa hiyo makadirio tunaweza tukafika Arusha tarehe 18, 19 mazoezi ya mwisho, 20 ndio mechi yetu na Coastal. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kuna changamoto na mipango hii ya Nyama Choma Festival, lazima upate muda kidogo ukusanye mbuzi, sababu mbuzi tunapokea kutoka kwa wadau kutoka sehemu mbalimbali. Tayari tuna mbuzi mmoja hapa.
Tutashasema.
Kuna mdau mmoja amenitumia message jana, sinaweza nikampata hapa.
Kama atakuwa mbali sana tumpate.
Umeona, Akabane.
Tayari bwana mbuzi.